Ligi hii ya Thom Store Cup pamoja na wadau ilishirikisha timu 28. Timu 27 ikiwa ni ya kata za wilaya yetu ya Arumeru, lakini timu moja ni ya maveteran. Kwa jumla timu ambazo zimeshiriki ni timu 28.
Nenda we nenda, nimekusamehe bure we nenda. Aromo nanga imenu murara mangari laine. Paulo Siria, mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko hapa na namshukuru Mungu. Tulikuwa na kitu kinaitwa Thom Store Cup. Thom Store Cup. Tulifanya mashindano mazuri na nilishiriki nikiwa mdau na nikiwa mpenzi wa mambo ya kucheza, na niliona ilienda vizuri. Lakini Mungu amefanya tena mwezi huu tarehe 22 tutakuwa tukienda kuhitimisha.
Mtazamaji wa Asalo TV Online, karibu sana na basi, wengi tumekuwa tukishuhudia michuano ya Thom Store Cup ambayo imekuwa ikifanyika sehemu mbalimbali hapa wilayani ya Arumeru, na wachezaji wengi wamejitokeza kutoka kata 27 hasa wakipambania kombe ambayo pia wanatazamia kupata milioni 10 hasa ambayo imekuwa ikishindaniwa hasa kwenye Thom Store Cup. Hapa ni Starlight Hotel ambapo tumekutana na waandaaji wa michuano hii ya Thom Store Cup. Wana yapi ya kutuambia hasa tukiwa ndo tunaelekea kilele cha Thom Store Cup ambayo ni tarehe 22 ambayo ni Jumamosi, hasa ndo kilele cha Thom Store Cup. Karibu ili tuweze kuungana na waandaaji wa Thom Store Cup, ni yapi wametuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Kwa majina ni Tom Kirusha, ni mmiliki wa Thom Store, lakini pia ni mkurugenzi wa Thom Store Cup. Tuko hapa kwa ajili ya ligi ambayo tulianzisha tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024, ambayo ilikuwa inashirikisha kata 27 ya wilaya yetu ya Arumeru, ambayo ilikuwa inaendeshwa na wadau pamoja na Thom Store Cup. Sasa tunafikia tamati hasa kwenye eneo la fainali ambayo tunategemea kufanya tarehe 22 mwezi wa pili 2025 katika viwanja vya Mringa Sekondari, ambayo timu ambazo zimefanikiwa kwenda fainali ni timu ya Ondrumet pamoja na Olorien. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wadau mbalimbali wa ndani ya wilaya yetu na nje ya wilaya yetu kwa ajili ya kuja kushuhudia ule mtanango ambao uliendelea karibia miezi miwili, na pia kuona kwamba vipaji ambavyo vimeibuliwa na chama cha mpira wa miguu wilaya yetu. Lakini pia tumepata heshima pia kuwa na mkuu wa wilaya siku hiyo atakabidhi zawadi. Kama awali tulivyotangaza wakati wa ufunguzi, tulikuwa na zawadi mbalimbali ambao mshindi wa kwanza ni shilingi milioni 5, lakini mshindi wa pili milioni 3, mshindi wa tatu milioni 1,200,000 na mshindi wa nne milioni 8. Kwa ujumla na tuzo mbalimbali ambazo mshindi wa nne ni shilingi 800,000. Kwa ujumla zawadi zote hapo ni shilingi milioni 10. Lakini pia tuna zawadi mbalimbali ya mfungaji bora, golikipa bora, timu bora. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vingi siku hiyo, na pia tumepata heshima ya mkuu wa wilaya yetu ya Arumeru, Mheshimiwa Amri Mkalipa, atakuwa ni mgeni wetu rasmi ambao atakabidhi zawadi kwa washindi, lakini pia atakabidhiwa pia majina ya ile scout ambayo tumetegemea kuiandaa kwa ajili ya Arumeru ambayo itashiriki katika nyanza mbalimbali za soka, ikiwa kuanzia hatua ya awali na baadaye hata kufikia kwenye hatua za NBC. Kwa hiyo nishukuru, karibuni sana na wadau mbalimbali. Tutakuwa na burudani mbalimbali, tutakuwa na wasanii ambao watatumbuiza, lakini tutakuwa na burudani na makundi ya ngoma zitashiriki. Kwa hiyo na tunategemea kukusanya zaidi ya watu 4,000. Kwa hiyo karibuni tushiriki pamoja, lakini pia tuhubiri maendeleo ya Arumeru yetu na tuibue vipaji ya vijana wetu. Mafanikio tumeona mengi, hasa kwamba Arumeru ina vipaji vingi. Sababu tumetembea kwenye wilaya yote ya Arumeru, vijana wapo, vipaji vipo, lakini changamoto ilikuwa ni kwamba wanakosa jukwaa la kuonekana au la kusemewa. Kwa hiyo niombe wadau mbalimbali kwamba Arumeru yetu ina vipaji vingi, kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana wetu.
Kwa majina yangu naitwa Abel Julius, ni mdau wa Thom Store. Nashukuruni sana wadau wenzangu kwa kutusapoti kwa kipindi kile cha kuanzia uzinduzi mpaka sasa tunaendelea kwenye utimisho wa ligi hii, na tunawashukuruni sana kama wenzangu kama Spahuruma na Gideon Akiwepo pia Elias Steven Lukumai kwa kutusapoti pia kwa kujitolea. Tunawashukuruni sana na tunaombeni siku ya uzinduzi ya fainali tuwepo na mjitokeze kwa wingi, na wengine ambao waliweza kusikia kwa Arumeru hii wajitokeze pia.
Majina naitwa Paulo Yohana Lukumai, ni mmoja wa waandaaji wa Thom Store Cup. Nipo hapa kuwashukuru wadau wa maendeleo wa wilaya yetu ya Arumeru Magharibi, kwani ni watu waliothubutu kutuunga mkono vijana, na niwashukuru vijana wote wa Arumeru Magharibi kwa kujitokeza. Zilishiriki timu nyingi, timu 27 na moja ya maveterani, na kiukweli imeonyesha vijana namna tulivyofurahia hii fursa. Pia ni shukuru timu zilizoingia fainali ambayo ni Olorien pamoja na Ultimate, na niwatakie maandalizi mema kuelekea fainali ya Jumamosi. Lakini hii ni katika kuunga mkono jitihada za kiongozi wetu mkuu au rais wetu wa nchi Mama Samia, ambaye ni mtu wa michezo sana. Tulikuwa tunaona tukicheza kimataifa anaziunga zile timu mkono. Kwa hiyo pia niwashukuru wadau kwa sababu walifanya hivyo. Kuna kipindi walikuwa wananunua ushindi kwamba timu iliyokuwa inashinda walikuwa wanapewa shilingi 50,000. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wa maendeleo na karibuni kwa wakati mwingine kutuunga mkono vijana.
Nenda we nenda, nimekusamehe bure we nenda. Aromo nanga imenu murara mangari laine. Paulo Siria, mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko hapa na namshukuru Mungu. Tulikuwa na kitu kinaitwa Thom Store Cup. Thom Store Cup. Tulifanya mashindano mazuri na nilishiriki nikiwa mdau na nikiwa mpenzi wa mambo ya kucheza, na niliona ilienda vizuri. Lakini Mungu amefanya tena mwezi huu tarehe 22 tutakuwa tukienda kuhitimisha. Watu walipambana nusu fainali, walibeba mavitu yao. Sasa hii tarehe 22 aisee ndio sasa watu wanaenda kupewa mavitu nono nono. Na mimi ni mpenzi wa michezo, na cha ajabu kabisa ni mkuu wetu wa wilaya ndo anakwenda kutoa hizo vitu. Ukipewa hata na mkuu wa wilaya kwa mkono, ero utakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo karibuni tarehe 22 mwezi huu nitakuwepo kama Paulo Siria kutumbuiza na kuimba zaidi ya siku ile tulivyoimba, kwa sababu michezo ni kitu kizuri, na michezo ukicheza vizuri mifupa makanyagio inanyoroka vizuri. Kwa hiyo karibuni sana Thom Store Cup, tukashiriki na tukashuhudie nani ameshinda, nani amechukua, nani amebeba. Hiyo imeenda. Uwanja itakuwa ni Mringa Sekondari. Tutashiriki hapo uwanja wa Mringa Sekondari. Tutawahi mapema la balai. Karibuni iltung'anak pookin lainei, mashabiki zangu wote, nitakuwepo nikiruka, nikicheza. Itakuwa ni hatari sana. Na mimi nitaruka niangalie kama nitashinda kwenye kuruka. Si namna hiyo. Asante na Mungu awabariki sana.